Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa bado tupo katika kuelezana hadithi mbalimbali na mafunzo mbalimbali kupitia ndoa zetu ambazo tunaishi nazo. Leo nitakusomea hadithi moja. Ewe mwanamke nisikilize kwa makini sana. Ewe mke nisikilize kwa makini sana. Ewe mama nisikilize kwa makini sana, kama una ndoa yako mpaka leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mafundisho, idha sallat almar'ati khamsaha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at. Bwana Mtume Muhammad anasema idha sallat almar'ati khamsaha, mwanamke mwenye ndoa atakapokuwa anaswali swala tano kwa mfululizo, wa hassanat farjaha, na akauhifadhi utupu wake akauhafani zinaa, wa ata'at ba'laha ay zawjaha, na mwanamke huyo akamtii mume wake kikweli kweli inavyotakiwa, basi mwanamke huyo akifanya mambo matatu haya, dakhalat min ayi abwabil jannati sha'an, Mwenyezi Mungu atamfungulia milango yote ya pepo, kisha atamwambia chagua mlango unaotaka kuingia. Mwanamke yote atakayekuwa na mambo matatu haya kwa mume wake, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakapokuwa na swali swala tano, wa hasanat farjaha, akahifadhi utupu wake, wa ata'at ba'laha, kisha akamtii mumewe. Mwanamke, vitu vitatu hivi ukiwa navyo, ukaswali sala tano, ukahifadhi utupu wako, ukamtii mume wako inavyotakiwa, vitu vitatu tu, basi siku ya Kiyama Allah atakufungulia milango nane yote ya pepo, kisha atakwambia chagua mlango unaotaka kuingia katika milango nane. Hii ni zawadi kubwa sana kwa mama zetu ambao wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke pepo kuipata ni rahisi sana, lakini atakapoenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwake ni pepo ni ngumu sana kuipata. Ukifanya vitu vitatu hivi tu mwanamke katika ndoa, wallahi wabillahi watallahi, kwa mujibu wa kuamini maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke wewe utaingia peponi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena utachagua mlango unaotaka wa peponi kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, wake zetu majumbani kwetu wayafuate haya, na we mwanamme unaonisikiliza, mpe mke wako mafunzo haya kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.